Mtume Muhammadi.
Ehe,
Lakini kama hadithi zinazothibitisha madai,
ndio. Sema kwenye pointi. Ehe, hey, hey,
inasema kama hadithi zinazothibitisha madai kuwa kwa kweli
aje kuwa kwa kweli,
aliathirika na kuongozwa na uchawi,
hey. Kumbe Muhammad aliadhirika na
na kuongozwa na uchawi.
sasa mtume wa Mungu anaweza rogwa kweli? Hesabu 23:23.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hey, juu. Kumbe watu wa Mungu hawezi fanyaje?
hawawezi rogwa
Mimi naomba aya kwenye Qur'ani, aya ama kwenye Biblia aya. Yesu amerogwa, Musa amerogwa, Daudi amerogwa. Mimi nimetoa kwa Qur'ani. Muhammad aliadhirika na nini?
na uchawi,
Sasa nabii wa Mungu hawezi adhirika na nini?
na uchawi.
Kwa hivyo Muhammad si nabii wa Mungu, hiyo tumefuta. Sasa tunakuja sasa nikufundishe kitu kingine. Mwenye alimtuma Muhammad nani sasa? Sasa naomba uende katika Wakeze Mtume. Muhammad alitumwa na mke wake na padre mmoja anaitwa Waraka. Kwa hivyo kama Muhammad ni mtume, ni mtume ndio ametumwa na mke wake. Soma hiyo ukurasa wa 13.
Inasema hivi Waraka ibn Nawfal,
Hey. Waraka ibn Wafil, padre, ehe, akamwambia Muhammad,
padri wa Kinasara, akamjuvia haya. Yule padri akamwambia, utume huo, utume huo kashapata utume mumeo, utume mumeo.
hey, hata nini? Hey, kashapata nani? Kuna kitu umekanyaga hapo ndugu. Kashapata utume mumeo. Kwa hivyo Hadija ambaye ni mume wa Muhammadi, huyo ndiye aliambiwa na Waraka, Muhammad ashapata utume na alikuwa amelala. Kwa hivyo kama Muhammad mtume ndio ni mtume wa Waraka na Hadija. Sasa tunauliza kweli, Muhammad Mungu alikutuma ama alikuwa shahidi? Qur'ani 4:79.
Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio. Ehe. Eh. Ndio.
Umefanya hayo hata yakakufika, nasi tumekupeleka kwa watu
Hey. Ndio. Hey. Tumekupeleka kwa watu na
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, shahidi waliomtuma.
hey. Mungu alikuwa nini? Lakini kuna wale walifanyaje?